Hii ni sehemu ndogo ya kitu kikubwa ambacho tunaenda kufanya tarehe 20. I hope you're ready. Ni ukurasa mwingine wa maisha yetu. Tarehe 20 ni siku kubwa sana kwetu, kwangu, kwako pia. I hope hautaona kesho.
Mambo vipi vipi wapenzi watizamaji, hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vizuri sana kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Na saizi nimewaletea exclusive kabisa ya kile ambacho kinaendelea kwa bibie Nandela, the African Princess, na ndoa yake pendwa na Bilinenga wake. Hehe. Of course mapenzi ya hawa tunayajua, achana rudiana zimekuwa nyingi sana, lakini saizi finally wanaenda hatua nyingine kubwa zaidi. Tushasikia muda tu kuhusiana na habari ya wao kutaka kuoana rasmi, na leo sasa bibie Nandy ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram muda si mrefu, akasema asante kwa kunichagua, kesho ni siku yetu special, tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2022, sitokuangusha Billnass, tutakuwa live kupitia Bona TV. Sasa wanakuambia kesho wana jambo lao, ni exclusive kabisa, mambo ya ndoano ndoano. Tulishamuona Nandy akichagua nyimbo akidai ataingia na nyimbo ile na nini na nini, mapenzi yalimvuruga hasa na akapenda mtoto wa Kipare. Sasa si miezi kadhaa walikuwa wakihudhuria kanisani, tumeshaleta update sana kuhusiana na kile kilichoendelea, na tulisema kabisa mwezi huu wa pili hautoisha, mambo yatakuwa bulbuli. So kesho rasmi kinaumana, Nandy na Billnass officially wanakwenda kuwa mke na mume. Sasa wameshare good moment na wakasema kuhusiana na hicho kitu, lakini pia comment zimekuwa nyingi sana, zimetiririka kwa wingi sana, wadau wakifurahia. Sasa na kusomea comment baadhi ili uweze kuona kile ambacho kinakwenda kutokea kesho. Sasa Faima alikuwa moja kati ya watu ambao wamecomment hapa akasema, ho, I can't wait, na nguo yangu ipo tayari. Anasema hawezi kusubiri kabisa na nguo yake tayari kaiandaa. Halafu Nandy kamjibu kwa kumwambia yere. Ehehe. Mambo ni mua, mambo ni murwa kabisa, mambo ni mazuri sana, ndoa tunayo. Kuna huyu anasema Nandy, kwani mtafanya nini kesho? Huyu anauliza kwa sababu hana taarifa, hakuwa nazo na anashangaa tu. Kuna huyu anasema kwani Nandy ulibonyeza namba ngapi mwenzetu? Huyu anauliza Nandy alibonyeza namba ngapi, mbona mambo kwake mazuri zuri. Hehe. Kuna huyu anasema hivi wanaume aliyekamilika anatakiwa kuoga mara ngapi kwa siku? Sorry, huyu swali lake alihusiani na kile ambacho Nandy anakifanya kesho. Kuna huyu anasema hivi nyie wenzetu mnatumia mbinu gani kupendwa namna hii? Jamani, tupende mbinu basi na sisi wengine tupendwe. Hata pipi bomu hatupewi. Sasa huyu anaona kama Nandy kapendwa sana na anatamani kujua siri ya urembo. Kuna huyu amesema mambo ni mazuri sana, nimefurahi kusikia finally mnakwenda kuwa mke na mume. Hehe. Huyu anafurahi kwamba finally Nandy na Billnass wanakwenda kuwa mke na mume kwa sababu ni kitu ambacho alikisubiri kwa muda mrefu sana na finally kinakwenda kutimia. So ana enjoy. He, ukisikia na enjoy na enjoy. Kesho tunayo shughuli, so tujipange sana. Aha, tujipange sana, kesho kitanuka. Watu walikuwa wameshamchamba sana Billnass kwamba hawezi kumuoa Nandy, Nandy yuko vizuri kuliko yeye, lakini kiufupi amelipambania sana penzi lake na Nandy na finally familia imemkubali. Hawakukubali mwanzo na waliweka vikwazo sana, lakini mwisho wa siku mambo yakawa magumu. Kuna huyu shabiki amesema mimi nishachoka, wasanii wanasema kesho ni siku yetu special, si tunajua wanaoana, ile ikifika hiyo siku tunaona wanafanya kitu kingine, mimi sijui bana. Sasa huyu anasema hana imani kama Nandy na Billnass wanakwenda kuoana kesho kwa sababu wengi wameshasema hivyo, alafu in the end wakaishia metini. Mfano mzuri ni Diamond Platnumz na Zuchu waliotuaminisha pete tarehe 14 alafu ikaishia kutikavu. Kuna huyu amesema wao, naomba iwe kweli, usitufanyie kama Zuchu tukamaliza bando.
Huyu anasema anaomba iwe kweli, hataki mambo ya kumaliza bando kama ambavyo ilitokea kwa Zuchu na Simba. Unasema nini kinaendelea hapa jamani? Maana nimejitapa fulani na sijui ndoa ama anniversary ama birthday au ilikuwa Valentine. Huyu anasema haelewi elewi kinachoendelea. Kuna huyu amesema acheni maigizo. Na huyu anasema msije mkatulaza saa 9 usiku halafu hakuna cha maana. Huyu anasema hataki kulazwa saa 9 halafu lisiwepo la maana lolote lile. Kuna huyu anasema tunataka ndoa. Kuna huyu anasema mbona ghafla hivyo kutuaga wenzio Nandy tumepungua. All the best mama. Huyu anasema Nandy anaukimbia ubachela mapema sana na hakutarajia, kwa hiyo anamtakia all the best. Kuna anasema nawapenda mno jamani, Mungu awe nanyi, mpendane zaidi na zaidi. Na huyu anasema yani najisikia furaha, yani natamani mimi mwenyewe sijaelewa, nawapenda sana. Mahaba ni kama haya, sio shobo ndindindi na hawana mmoja. Hehe, comment ni nyingi. Na huyu anasema na nyie msitufanyie kama Zuchu na Mondi, aisee kutulaza usiku wa manane, tunasubiri avikwe pete, matokeo yake tunaambiwa msanii tu. Lo, mtajua kwa nini simu ina redio na redio haina simu. Kuna watu wana maneno nyie. Kuna huyu amesema na ikawe heri, ila mkituigizia mtatujua tu, mtarudisha mabando yetu. Huyo kasema namna hiyo. Na kuna huyo anasema anapataje notes zenu jamani? Huyo anauliza atapataje mwongozo wa yeye pia kufikia hatua ambayo Nandy na Billnass wamefika. Cause tumeona ups and downs ambazo walizipitia, walipitia mengi sana na yalikatisha tamaa, yalikatisha tamaa. Kuna muda walitamani kila mmoja aache tu kwa sababu no hope na wala hakuna chochote cha kufanyika, but finally mambo yametaradadi, mambo yamekuwa mazuri. Itakuwaje? Ni swali ambalo mimi binafsi kwa hivi sasa najiuliza, lakini najua pia hata wewe unajiuliza hilo hilo swali. So ili tujue nini kinakwenda kutokea, unachotakiwa tu kufanya mpenzi mtizamaji ni kuendelea kubaki nami hapa hapa, usubscribe, uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kuzipata hizi taarifa za moto moto punde tu zitakapoanza kuwa live, kwa sababu I know you know huwa tunakuja mapema sana kuripoti kuhusiana na zile ambazo zitatufikia. So muhimu kwa sasa, baki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha mno mno mno. Kwa hayo machache kikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao, na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa sasa si.